But hii story ilitokea hapa kwamba mtu anakuja anachimba madini kwa miaka 7 hajatoa ndururu. Leo ndio hiyo mwisho, my friend. Mwisho. Mwisho. In fact, I want to say this. We have no business entertaining someone who does not pay the rightful dues for the Kenyan people and the Kenyan government. So, nitakuja kwa hawa wajumbe hawa. Hawa wajumbe tutakwenda kwao very soon. Tutengeneze sheria. Sheria ya kueleweka. Sasa hii sheria iliyoko ni kwamba tutabadilisha. Sheria iko, si kutengeneza, tutabadilisha. I will propose sheria ya kwamba badala ya mtu kuchukua rasilimali alafu akishahamisha amepeleka for example mpaka Ulaya.